Kubwa zaidi ya kuweza kujishindia shilingi 3,000 kwa hisani ya Itel P40 siku ya leo. Hakuna simu ambayo inaweza kukuokolea kwa kudumu kwa muda mrefu baada ya kucharge katika matumizi yake ama betri yake. Jamani, inakukalisha muda mrefu licha ya kwamba unaweza kuitumia simu hii siku nzima. Inakuja na storage kubwa zaidi, that is 64 RAM na 7 GB ROM inayokupatia utendakazi rahisi. Na simu hii unaipata kwa shilingi 11,800. Okay, na zawadi inatolewa kwa kila simu inayonunuliwa, inapatikana katika maduka yote ya rejareja ya simu yaliyoidhinishwa nchini Kenya. Okay, so right now niangalie nani atakuwa mshindi wangu wa kipindi hiki. Kwa sababu ya muda itakuwa ni wote ni niangalie nani nitamsoma tu haraka upesi. Ndinda ukiwa Makueni unasema Masawe, ndivyo baba Ndinda. Anyway, Ndinda mshindi wangu wa sasa hivi nitakwenda kuchukua nambari yako ya simu. SMS imerefresh. However, I loved your message. Nitakwenda kuchukua nambari yako nikupatie fursa hii ya kuweza kujishindia shilingi 3,000 kwa hisani ya Itel P40 hii leo. Okay. Kama nilivyosema hapo awali, leo katika Ilikuwaje inakuja mapema. Yes, na mgeni wangu siku ya leo ni jamaa ambaye amekuwa katika mitandao ya kijamii, amekuwa katika vyombo vya habari. Swala kuu ikiwa ni alikuwa ni mhusika mkuu katika mauaji yake Jeff Mwathi, na tunamjua kama DJ Fatxo. Karibu sana kwenye kipindi DJ Fatxo.
Asante. Yes.
Majina yako kamili ni nani kwanza?
Mi naitwa Lawrence Njuguna Wagura.
Okay.
Yeah.
Kazi unaofanya ni DJ.
Nilikuwa nafanya DJ. Then nikaacha nikaingia kwa uimbaji wa mugithi, as in wa muziki, that is.
Yes.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mwanamuziki, you're no longer DJ.
Once a DJ, always a DJ, but yeah, but anaimba.
Okay. Once a doctor, always a doctor. Okay. Okay.
Yeah.
DJ Fatxo, nimekuita leo kwa sababu kumekuwa na story fulani kwamba uliweza kuhusika katika mauaji ya Jeff Mwathi, kijana wa miaka 23, na maswali mengi yameweza kuibuka, watu wengi wakisema kwamba tunataka kujua ukweli, kuliendaje, kulifanyikaje, ya na wewe ni mshukiwa mkuu katika mauaji haya ya Jeff Mwathi.
Yes. Mm. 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 Mm.
Swali moja tu, ilikuwaje?
Kwanza niseme watu huenda ikuwe wananishuku, lakini mimi mwenyewe sijishuku, manake mimi siwezi ua na sikuhusika kwa kumuua Jeff, manake Jeff alikuwa rafiki yangu na sioni sababu yangu mimi ningemuua kwa nini, na ni kijana mdogo pia mwenye hana ubaya na mtu yeyote. So naanza toka venye siku ilifika. Ilikuwa
Kwanza kabisa ulimjua vipi Jeff? Mlijuanaje?
Jeff hapo mwaka wa 2020, 2021, nilikuwa one year in the industry ya kuimba mugithi sasa. Nilikuwa time nimepeak zaidi. Alikuwa na shop pale mahali panaitwa Jifiche Grill. Kuna shop inakuanga hapo kando ya viatu. So mimi napenda mambo na fashion sana. So nilienda hapo kununuanga viatu na nilikuwa napata msichana alikuwa anaitwa Faith Mutano. Faith yeye ndio mwenye alikuwa amepewa kazi na Jeff. Mimi nikinunua viatu hapo sikujua hapo ni kwa Jeff. Mi nilijua naenda kununua kwa Faith juu kila wakati mi nampata Faith. Hapo nimenunua viatu mingi, viatu zimezidi hata tuseme karibu 100,000, manake mi nilikuwa nanunua kila wakati. Sasa siku moja nikashtukia kijana amekuja. Jeff alikuwa kijana mdogo sana. Amekuja ameingia amenipata hapo nikibagain ama nikichukua kiatu, akafurahi sana. Akaniambia, DJ Fatxo, nimefurahi sana unanipromotingi na ambiangwa. Sasa unaona ameleta angle lingine, unanipromotingi. I'm like aje na sikujui. So akaniambia hapa ni kwangu, mimi ndo nakuwa nimechora hii kazi. Nasikia. So hapo ndo penye mimi nikajulia hivyo. Haya, kando na hivyo sikuacha kuwa customer wa pale. Hiyo siku yenye ya kwanza tu yangu kwenda hapo, alipiga picha na mimi. Kuna picha ilikuwa ina circulate nikiwa nimeshika kiatu na yeye. Akapiga picha na mimi. Ni kawaida ya mashabiki kupiga picha na sisi.
Haya, so mimi sikukataa, akapiga picha na mimi na hapo hapo akaniambia, by the way, Samidoh ni anko yangu, Samidoh ni mwanamuziki mwenye tunaimba naye.
Anajulikana?
Yes, so akaniambia Samidoh ni anko yangu na mnaimbanga na yeye Mugithi. Unasikia? Haya, mimi nikatupilia mbali juu okay, sikuona tutaongea nini ingine, tushaongea, amepiga picha, ameridhika, ni hivyo basi. Haya, kilichofuata I think alinipata tena mara ingine. The same ilikuwa trend yake, akiniona hata ikuwe ni wewe Masawe uko na shop ama uko na duka lako na mimi nikuje kununua na niko na jina, utapiga picha na mimi kila wakati ili upost uonyeshane shop yako inakuja watu wenye pia wenye, ili uweze kuvutia customers wengine. Unanipata? Haya, so venye alinipata siku ingine akaniambia, by the way Fatxo, ukiwa itaka kuweka shop yote ya viatu, hii ni mimi nimedesign. Nisikia? Hii ni mimi nimedesign, unaweza nipea kazi na unaona venye kako simple, and I really loved it juu ilikuwa inakaa vizuri. Haya, tukanyamaziana na Jeff. In fact, I didn't have Jeff's number. Sikuwa na namba ya Jeff. Namba ya Jeff nimehitaji sasa 20, tuko 2023 ya? Nimehitaji 2023 January.
Why? Why?
Manake kuna kitu umesikia aliniambia, ukiwahi taka kuweka shop, utaniambia nikutengenezee. Mimi naweza unda juu mimi nilijitengenezea hapa. Sasa Mungu amenibariki, amenipea pesa kidogo, nimeona naweza anzisha kabiashara ili at least niko na DJ school pale hivyo Zetech University. So I wanted to move the DJ school because it was not doing well hapo nje ya Zetech University. Hapo panahitaji, nikaona panahitaji juu wanafunzi wanapita wengi sana, panahitaji niweke kitu ina move, niweke viatu na niweke maybe dresses za wasichana. Nayo kuna mahali nilikuwa nishapata hall kubwa sana hapo mahali panaitwa Kamakis Bypass, karibu na Green Spot Gardens. Nimepata hall, hata saa hizi iko ni yangu. It's a very big hall, so I wanted to move the DJ school itoke pale Zetech University nipeleke pale hivyo ikue music school. Sasa office yangu ikue hapo na niweke studio na hivyo niendelee. Sasa the only person I had in mind, allow me say this Masawe, if you've never had an idea of owning a joint or else a shop, si expect utakuwa unajua interior designers wengi. So akili yangu ilifikiria nani? Jeff tu, manake hata ile shop yenye nataka kuweka pale ya nguo na viatu, nikakumbuka yeye alikuwa ameniambia anaweza fanya hivyo. So I decided that I'll engage him. So whom did I ask for the number ya Jeff? Nilipigia Faith Mutano, yule tu mwenye alikuwa amepewa kazi na Jeff kitambo. Kumbe kulienda hivi na hivi, Jeff shop yake ikaanguka. Kumbuka ile wakati 2020s ni wakati COVID imeingia 2021, so alifunga shop. So after amefunga, sasa Faith ndo mwenye ni Faith aliendelea na kuuza viatu. In fact Jeff after amefunga biashara zake, nilikuja kujua baadaye sasa baada hizi vitu zote alifunga akaambiwa arudi shule. So even about this thing yenye imekuwa ikiendelea, sasa anaitanishwa na the interior designer.
Okay. So mlipatana mkaanza kuwa marafiki, alikufanyia kazi kipindi hichi? Samani hiki.
Hakunifanyia kazi.
Okay. So hakuwahi kukutengenezea duka lako.
Hakunifanyia kazi. No.
Okay. So baada ya hapo urafiki wenu ulikuwa wa karibu.
Hapana.
Okay.
Au kwa urafiki wa karibu, urafiki wetu ulikuwa urafiki wa tukipatana.
Wapi?
Nikienda kununua viatu kwake toka 2021, I can assure you kutoka 2021 toka ninunue viatu kwake, toka afunge, sababu ilifika time akafunga. The person who've been selling shoes to me is Faith Mutano.
Okay. So Jeff alikujaje kwa nyumba yako? Kama mlikuwa mzungumziani.
Sasa hapo ndo tunaelekea, hatukuwa tunaongea.
Okay.
Sasa January, ndio hii January imefika, mimi nataka kuweka shop. Nimeitisha Faith number ya Jeff, amenipatia namba ya Jeff. Nimeongea na Jeff, nimemwambia kuna shop na ngoja zitengeneze, zinarenovatiwa, acha zikimalizika nitakwambia ndio kuje unitengenezee. Unanisikia? Haya, but unaona already anajua ile DJ school yangu ya Ruiru, hiyo anajua. Haya, so what happened is, ikafika siku, it was on Tuesday. Mimi nimeenda kuangalia mahali niko na shares kidogo za Wines and Spirit Ruiru. Kwenda kuangalia na post, kuna kafani meme kalikuwa kana trend ka kijana A very small boy analia then anacheka. Maybe umepatana nayo.
Yeah. Mm.
Nikaiweka kwa status yangu. After nimeiweka kwa status, sasa hiyo ni kitu saa 8 na dakika maybe 30 hivyo, niko hapo Ruiru, hapo penye nimekuambia kwa hiyo liquor store, nimeenda kuangalia venye nitaamsha kazi, manake kuja kuwa na kazi haileti pesa.
Mm-hmm.
Sasa niko hapo, niko na jamaa anaitwa Kinuthia. Kinuthia is a manager to a certain artist tunaimba naye anaitwa Kamoko. So after I posted that thing, I am not the one who engaged Jeff. Si mimi niliongelesha Jeff. Jeff alichekea nini? Alicheka kwa ile status yangu venye tunaekanga status. So he is the one mwenye alicheka. So mi hata si mimi mwenye nilimtafuta. So after amecheka kwa ile status yangu, ikaniring kwa akili yangu, by the way, jana nililipa ile nyumba juu imemalizika, ile nyumba pale for Green Spot, ile yenye nakwambia nilikuwa nipeleke music school, nililipa. I think naweza engage huyu kijana juu aliniambia. So kwa text, after nilichukua namba yake kwa Faith Mutano, there is a text yenye inaonyeshana ati nilihama Roysambu, siku hizi niko Kimbo, so ukitaka tupatane please niambie mapema ili nikuje, ili niweze kutoka Kimbo nikuje.
Mm-hmm.
Haya, sasa nikajua mimi niko Ruiru, si ndio? Hapa ni Kimbo, Jeff ako Kimbo, Ruiru na Kimbo ni karibu sana. So venye alicheka kwa status yangu, nikakumbuka nililipa shop jana. Nikamwambia, hata sikucheka, nilimuuliza, hey bro, uko? Ili akuje sasa tuzungumze sasa biashara. Akakuja. After amekuja, alikuja in like call it 30 minutes hivyo. Mi niko hapa naongea na huyu jamaa ni event organizer wa outdoor events, huu Kinuthia mwenye nimekuambia. Sasa tuko na yeye hapa, sababu nataka hiyo Wines and Spirit kwa mahali rooftop. Nataka aniamshie, nataka nipatie strategies za venye tutaiinua. So Jeff akafika, akatupata mimi na Kinuthia. Alitupata mimi tunakunywa, that is the first club. Nataka nikupeleke through kwa hizo klabu nne zenye inasemekananga. Jeff amekuja amenipata na kunywa maji na nakunywa Red Bull. Kinuthia nakunywa maji na nakunywa soda. Jeff akakuja akaitisha soda. After amefika hivi, unaona sasa bado naendelea na conversation na nani? Na Kinuthia. Juu sijamaliza, so siwezi engage kwa hii ingine kwanza, na huyu nimemuita akuje ndio tuongelee hii biashara yangu ya hapa. Tukiwa tu hapo, nikapigiwa simu na jamaa anaitwa Arthur Mopao. Arthur Mopao is one of the maybe a PA to Churchill Live, yeah? Akaniambia, by the way, Fatxo, tunataka kukubook show hapa Shaki Gardens ya Ruiru. Churchill inakuja kuleta show hapo. Nikamwambia anataka tuongee bei sasa na everything kwa simu. Nikamwambia haina haja tufanye hivyo, acha nikuje juu mimi niko Ruiru pia. So tukatoka na hawa, nikawaambia by the way, juu naona natafuta pesa za kuweka hizi shop zote, lazima kwanza nikimbie nichukue hii pesa. Unanipata Masawe?
Mm.
So ikabidi nitamatishe hii mkutano yangu na Kinuthia na mkutano yangu na Jeff, tuende kwa gari. I drove them. Kinuthia in front, Jeff behind. Unanipata? Tukaenda Ashaki Gardens. So one, nataka uelewe hakuna kitu yote yenye tumeongea na Jeff so far. Toka afike, mimi nilikuwa naongea na Kinuthia. After amefika dakika kama 10, hata maji nakumbuka ilibidi tumebeba na Red Bull yangu hata sikumaliza, ilibidi nimebeba sababu nimeitwa na ninataka pesa sana.
Mm. Mm-hmm.
I want to make that money juu kuna biashara nafaa nifungue na najua zitanikula pesa mingi. Ndio sisi tukaenda Ashaki Gardens, Ruiru. Nikaambia Jeff after tumefika hapo, we Jeff, juu unajua ile shop ya Zetech, ile DJ School, omba karatasi na pen kwa waitress, kaa pale kwa pila, andikanga ni nini zenye zinahitajika, materials zenye zinahitajika ndo tununue nini, tununue tujenge hiyo shop. Juu hiyo anaijua, ile ingine haijui, ile ya Green Spot, hiyo ndio yenye nilifaa kumpeleka ione sasa. Haya, akabaki hapo. Then nikaambia Kinuthia, this guy mwenyewe nimekwambia ni event organizer na ni manager wa Kamoko, you're now acting as my manager, juu manager wangu hayuko karibu, ili twende tuweze kuitisha pesa mingi wapi? Hapa. So yeye tuliproceed naye kwa mkutano, tukaacha Jeff wapi? Hapo. Nika strike hiyo deal na nikapewa hiyo show. Na dakika kama 45 ama 1 hour ikienda sana hapo. Saizi kama tunavyozungumza, nataka uone ni kitu 4:30 hapo hivyo. Haya, nilikuwa natoka, nilikuwa nafaa kupatana na mtu anaitwa Waithaka wa Jeni. He is a Mugithi artist, tunaimba na yeye. I was supposed to meet him because we had a show in Narok, me and him, a joint show, na ni sisi tunajilipishia.
So we had to meet and do a promo for the show ndio tuweze kupata traction ya watu. Where were we supposed to meet? Alifaa nipate Bliss Bistro, but sasa nimeitwa Ashaki niende nika strike deal na nikaenda. So yeye akaniambia kwa Tatu City. We are talking about hizo sides za Thika Road sasa. So akaniambia tupatane juu niko Tatu City, tupatane mahali panaitwa Destiny Gardens. Destiny Gardens ni mahali kwa watoto kwa kucheza, but kuna klabu pia. Hapo ndio klabu ya tatu inakuja. Unaiona Juni ya kwanza yenye nilikuwa Blitz Bistro, Ashaki, then kuna Destiny Gardens. Kwa hizi zote nataka uelewe vizuri, hakuna mahali popote penye nimekunywa. Mimi hukunywa pombe, but sikunywi pombe mchana. Pombe ni kitu yenyewe naweza sema unakunywa kusocialize na watu, na kazi zetu mingi tunazipatanga kwa pombe, manake si huimbia walevi mara mingi, wanipata. So this is the third joint yenye tumeenda Destiny Gardens. Hakuna mtu yote amekunywa pombe, hata hapo all of them can attest. Niliitisha maji Ashaki, tukifika nilikunywa maji. Tukienda Destiny Gardens nikaitisha maji, Jeff akaitisha soda, Kinodhi akaitisha maji, wanisikia? Tukarekodi ile promo yetu and then tukaproceed. Sasa hii masaa nataka uone masaa ishasonga, Masawe, kweli, na bado mimi na Jeff hatujaongea kitu yoyote yenye ilituleta pamoja, but asha andika zile vitu.
Kweli? Fast forward.
Tukaenda tukafika mahali panaitwa Roysambu. Hapo naenda kuchukua delivery nilikuwa nachukua, but Jeff was insisting yule msichana mwenye alituconnect na yeye, mwenye alifanya nimjue Jeff, huyu Faith Mutanu sasa, wanisikia? Alikuwa ana insist anataka sana Faith akuwe na sisi ili ikae ni shukrani, ikae hapiti chini na ni alimconnect kwa hii kazi na mimi, wanipata? So he kept on calling Faith and I was like, "Okay, just call her, it's okay, acha akuje." Unaona, mimi sina ubaya na yeye kuita Mutanu. And then all along, what I want to know is that Jeff was recording voice notes, but before he started doing that, hakuanza na video, alianza na voice notes. Akaniambia nitakuwa na update mom ya penye tunaenda, and I was like, "It's okay." So nasikia ameambia mom, "Hey mom, sasa tumetoka na Fatxo hapa hivi Ashaki Gardens, kuna show alikuwa anapewa hapo hivyo ya Churchill. Sasa tumekuwa na master wengine hapo wa Mugithi." He was a very happy guy, a happy soul. Unaniona? So I'm gonna tell you this. Siwezi taka watu wafikirie ati
Hii ndio ile siku ikaja ikapelekea kifo chake.
ndio hiyo.
Okay.
Ndio hiyo siku.
Okay.
Sasa
Kwa hivyo he didn't even get to do this job.
he had not done any job for me.
Okay. Aya.
Can I continue the story?
Tuambie. Yes, ilikuwaje?
Because if I miss anything here, naona haitakuwa venye inafaa. So ndio mimi huyu. Jeff alikuwa na update mamake kuhusu kila mahali penye tunaenda. So I felt so good kuona sijaipatana na mtu mwingine mwenye anakaa kama mimi. Mimi na mamangu tuko hivi, sababu mimi nimezaliwa peke yangu. Mamangu hata nikiamka kila wakati, haya, mimi hata nikiwa show, nikianza show na anajua vizuri naanzanga show saa 6 usiku, utashtukia mamangu ananipigia hata nikiwa stage. "This is my PA." Utashtukia anakuja ananionyesha mama anapiga, anaenda anachukua, anamwambia bado hajamaliza show. I am very close na mamangu. Sasa venye niliona kijana mwenye pia ako close na mamake hivyo, ilinifanya nione nilipata passion na yeye. Unapata passion na mtu juu hata yako close na mamake, anamuupdate kila move. Sasa tumepita Roysambu. Faith Mutanu alikuwa amesema atakuwa Roysambu by saa 1, hakuwa amefika. Sasa giza ishaanza kuingia, unanisikia? Hakuwa amefika. Tukamwambia pole, tukamwambia wewe utatupata kwa shop hapo penye tunaenda, naenda kuonyesha Jeff shop. Sasa utatupata hapo, manake hatutashinda hapa, tumekungoja. Ndio sisi hawa tukachukua njia tukienda wapi? Tukienda Ruiru. Sasa tumetoka Roysambu, Faith anaishi Roysambu hapo karibu na Park University. Tukaenda Ruiru. Sasa tukienda Ruiru, kuna huyu madamu wa US alikuwa anakuja Kenya, anaitwa Sue Gashambi. She's popular for her job. She was coming to Kenya na alikuwa ameniambia, "Fatxo, si uniorganizie shows kama tatu hivyo tuone kama tutatengeneza pesa." So I was supposed to meet with a guy, the owner of whiskey, one of the Owners of Whiskey River, his name is Douglas Ndego. I was supposed to meet with him, yeah? Ndio juu yeye ni event organizer, ndio tupange show za nani, za Suga Shambi. So when I was making the call to Douglas Ndego, Jeff had of course, Dagi akaniambia, niko hapa liquor store hapa kwa JMO, hapo ni Ridgeways karibu na opposite Theatre Mall. Niko hapo hivyo, utanipata hapa, mi hata ni Hennessy na kunywa. Nikamwambia Hennessy na mimi ndo nimekawia kunywa pombe, so acha nitakuja tupige sherehe. Unanisikia? So Jeff had me talk to Douglas kwa simu. So the next thing, all along Jeff was so happy, ananiambia aki mimi hata naweza taka kushindanga na wewe, naweza taka kukaanga na wewe hii maisha yako yani. And I really understood him because I was once there when I had no name. Hata mimi nilikuwa na hang on, nilikuwa napenda celebrities sana. So this guy na yeye naona ako na ile passion na mimi na ana enjoy hata kampani yangu, so hakuna venye ningemkataza. Akanibeg, please acha tuende na wewe hiyo sherehe yenye unaenda after tumetoka show, tumetoka kuona shop. Akaniambia by the way tupite pale hivyo wa Cairo. Wa Cairo ni ile KU the branch, achana na main campus, ile KU ingine yenye iko pale kabla Kimbo. Kaniambia tupite hapo, hata nichukue demu yangu fulani, unanisikia? Nikamwambia it's okay, sawa. Tukaenda tukaingilia Kimbo, tukasimama hapo wa Cairo, akachukua msichana fulani, wakakaa naye nyuma. Unaona mimi niko na Kinuthia wapi? Niko na Kinuthia hapa. Then tukakuja tukaingilia Ruiru, tukaenda Green Spot. Tukapata yule caretaker hiyo nyumba ni kutoka anatoka. Nikamwambia huyu usitoke, nimekuja na interior designer wa hii shop na shop zingine zangu, so si umfungulie tu ndo aone, ndo ajue ni nini na nini yenye inahitajika. Kesho tushinde tukinunua materials ndio tuanze kujenga. Wanisikia? Haya, tukaona na tukaview hiyo mahali, kisha tukatoka. Sasa tukitoka tunarudi ili twende Ridgeways nipatane na Douglas ndo tuongee ile biashara yenye tunaongea, nikikunywanga ile Hennessy yenye ameniambia anakunywa. Wanisikia Masani? Sawa, what I did is nikaenda Roysambu is where we picked Faith Mutano. Ashatoka town kufanya delivery zake and everything. So after walifunga shop na Jeff, yeye ananunuanga viatu kama konji, anafanya deliveries kila mahali. Nanisikia? Haya, tukamchukua. Sasa akaingia hapo nyuma, so ikakuwa ni Jeff, yule dem yake na Faith. Wako wapi? Wako hapo nyuma. Tukaenda liquor store, Ridgeways. Kufika liquor store, hapo ndo penye nilionja pombe the first time kwa hiyo siku. Ilikuwa around call it 8:30 or 9, kitu kama hiyo, kama naweza kumbuka vizuri.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Haya, tukaona hapa hivi after tumekaa sasa, after tumefika, mi nimeenda kaa nimekaa penye Dagi yako Jeff. In fact meza ilivutwa ingine juu tumeingia tukiwa group kubwa ya watu tano, so imebidi meza ivutwe ndo tuweze kutoshea group ya watu tano. Namaanisha mimi, Kinuthia hapa mbele, Faith Mutano nyuma, Jeff na msichana. Wanisikia? So the sitting arrangement was like mimi nimekaa hapa, Faith alikaa hapa na Douglas. Douglas ako hapo mwenye nimeenda kuona. Kuna jamaa anaitwa James Wong, huyo ni mwenye hiyo liquor store, na sasa hao wengine. Hii meza ilivuta, Jeff alikaa hata pale, alikaa pale, wakakaa na Kinuthia the girlfriend hapa, na jamaa ako kando yangu anaitwa Karis hapa. So ikafika time tukaambiana tunafaa twende tukasupport DJ Mo. DJ Mo huyu wa reggae, twende tukamsupport Quiver, manake Hennessy hapa zimeisha. Unasikia? Hennessy zimeisha hapa hivi. Tukaambiana twende Quiver. So tukienda Quiver, this is a bit yenye nataka uisikie vizuri sana. Tukienda Quiver, tukaingia kwa gari yangu. I was the one who was driving. Yule msichana mwenye tulichukua kwa Cairo kwa university, mwenye Jeff alikuwa anasema ni msichana wake, alibebwa na mwanaume mwingine tofauti. Penye nilikuwa nimekaa sasa hiyo ni kitu saa 5 inaelekea saa 4 na madakika huko 40, saa 5 inaelekea.
Saa ngapi saa hiyo? Okay.
Kim, there was a guy, not Kim, Karis is the guy who was seated right next to me. Then Jeff's girlfriend Then Jeff, then Kinuthia there. So huyu jamaa alikuwa kando yangu, sijui ama ni mchezo ama ilikuwa washazungumza. Unaona, mimi sikuwa nawapatia attention juu attention yangu iko kwa Douglas, yeye ndio mwenye nimekuja kuona na kwanza tuongee kenye tunaongea. Sasa what happened is Karis alisema, we acha kushinda ukiingia hizi gari nini, acha kushinda ukiingia hizi gari kidogo kidogo, we ingia tukubebe, unanisikia? So ingia nikubebe. So udem wa Jeff alibebwa na gari ya Karis tukienda Quiver, unanipata? So mimi tumeenda kwa gari yangu, mimi, Kinuthia mbele, Faith Mutano nyuma na Jeff. But now the girlfriend amebebwa na gari ingine hapa Prado, wanipata? Tukafika Quiver, sasa tunaelekea Quiver. Sasa tushaambiana tunaenda sherehe, nikaambia Faith, huyo Faith juu alikuwa anasema kuna cousins wake ako kwa nyumba, haina haja hata wakae kwa nyumba na tumeenda sherehe ingine, si watoke tu wakuje watu join, we just have fun together. Akawapigia simu. So tulipofika Quiver, Faith hata hakuingia na sisi, alibaki kwa gari yangu, ndio cousin zake wenye wanakuja wamlete nguo. Wasichana, that's a trend ya wasichana, wako na outfits zenye wanaweza vaa wakienda sherehe na kuna zenye wanaweza vaa wakishinda wakifanya kazi zao, wanipata? So what happened, tukaingia, tumeingia mimi, Kinuthia na Jeff. So tumeacha Faith ndo angoje cousin wake wawili, alafu Karis na yeye gari zilifuatana zote. Karis na yeye amekuja na nani? Na yule girlfriend ya nani? Ya Jeff. Tukaingia na tukakaa, kukaa chini hata kumaliza dakika kama 3, Karis washafika na nani? Na huyu msichana wa Jeff. So wakakaa, msichana hakukaa na Karis, alirudi kukaa na Jeff hapo hivyo. Haya, then Faith nao wakaingia. So Jeff hawakuwa wanaongeleshana na huyu msichana, hawakuwa in good terms, yeah? Na ikafika time Jeff akanitext, tuko kwa meza, akanitext akaniandikia, "Hey bro, unaweza ni save na 200 ama 500, sina pesa enough." Anisikia? Na akanitumia till number hapo chini. Mara mingi hizi ni vitu pia sisi tumepitia. Wakati mwingi mwingine unapata tulikuwa tunatumia till numbers juu hizo hata na Fuliza inaweza fanya nini, utatoa pesa yako kama unataka kutoa. So akaniambia nimweke kwa till number. So aliniomba 200 ama 500, nilimtumia kwa hiyo till number. That was hiyo niliangalianga kwa simu, it was 11:34 akiniambia hivyo, nikamtumia 500 shillings. And it's only that aliniambia niweke kwa till number. I'm sorry to say this, sina marafiki wenye wanaweza niomba pesa hiyo kiwango, 200 shillings, 500 shillings, because I am not even used to going out with the age ya kina Jeff. Mimi naendanga na watu napata kwa hiyo meza they are 40s and 50s. Kwa hiyo meza mimi tu ndo nimesota kabisa.
Uko na miaka mingapi?
Nimeturn 27 April 25th. So napenda kujichallenge na vitu mingi. So hiyo deni hata nilimhurumia sana. Other than kumtumia 200, nilimtumia ikiwa 500. So after nimemtumia, haikumaliza dakika kama sijui ngapi, msichana yule mwenye alikuwa amebebwa na Karis na wamekaa na yeye but haongei, akakuja tena nihaga ananiambia, "Fatxo, mi naenda home." Ansikia? So namuuliza, "Mbona unaenda home? Akina ndo sherehe inaanza." Saa hiyo sasa Hennessy ishakuja, yani tunaendelea na sherehe sasa. Mimi hapa nimekaa hapa, nimekaa na mwenye Quiver hapa na wazai wengine hapo, unanipata? Haya, na Douglas bado ako hapa na mimi. So tulitoka sisi wote, tuliambiana tutoke sisi wote pale liquor store. So huyu msichana ameniambia nataka kwenda home na ni kunihaga, amenihaga kama mimi hata sijui jina yake in fact, because even if I knew her name hata ninge provide hiyo jina hata kwa DC. I don't know her name because I was not interested. Ni huyu ni msichana wa rafiki yangu, so let them have their fun, I have my own fun. So what happened, nikamwambia, "It's okay, if you have to go na una insist, unasema cab iko hapa nje, sawa basi enda." So I thought ile pesa yenye sasa ndo nikafikiria hiyo pesa maybe ni ya kulipia msichana nini, cab akienda nyumbani. So the night continued.
The party continued. Mimi naendelea, mimi hata akili yangu haiko huko, siangalii, hata sina shughuli na, to be very honest, sikuwa na shughuli na hawa. Mimi niko na shughuli na hawa sasa, juu hawa ndo unipatia kazi, hawa kina Kimani Quiver and the rest. Now nikaona hii Hennessy venye inateremka, he, inakaa tutalewa sana, juu unaona tulikuwa tumekunywa kunywa ingine na pale. So what I did is I called my driver. I told him, kuja Quiver ili unipeleke nyumbani matime yake, juu naona venye tunakunywa hapa hivi. Sipendi kudrive nikiwa mlevi mara mingi, but si ati nishai drive nikiwa mlevi kitu yote inanihappenia, but ni ile tu you just cautious. So my driver came, but sasa alikuja na cousin yangu na alitake time sana before afike. Alikuja kitu around 2ish huko, na akakuja na cousin yangu, but he knew very well sitamuuliza juu ya kukuja na cousin yangu, juu it's normal for them to stay in my house all the time. We always have
So unaishi na dereva wako?
No.
Okay.
Most of the times utashtukia wako kwangu. One, I want to explain the reason as to why iko hivyo. My driver tulikuwa tunasoma na yeye high school, ni wa kwetu, place inaitwa Engineer Kinango. So one thing, huyu ni mtu mwenye alinikujia maisha ikiwa imemchapa sana. So mtu ikifika extent anakuambia mimi hata chakula sina, Masawe, na ni mtu tulisoma na yeye, mimi niko in a position ya kumsaidia. So nikimpatia kazi akaniambia mimi nilikuwa naendesha Uber but mambo ilienda vibaya, nikajua okay, I can just make you my driver. Hata nilikuwa nimekaa naye like 3 months toka nimpatie kazi. Haya, so huyo mtu ni mtu niko very sure hata kwake bado hajasettle sana. Kuna wakati after nimemlipa sitaki kujua ataenda kukula nini juu nishamlipa. Lakini sasa kuna wakati mwingine unashtukia bado hata after umemlipa, hey bro, uko wapi? Uko kwa nyumba nikuje? Like a brother, it's okay, just come. Then talk of my cousin. Cousin yangu hata sikuwa nimemaliza naye mwezi moja. Nilienda nyumbani, kulikuwa na Cousins Day kwetu Engineer. Sasa huyu kijana akakuja na gitaa, akakuja akaniambia, alituma mamangu kwanza, akaambia mamangu, si uongee tu na Fatxo anipe kazi, mimi naweza kuwa curtain raiser wake. Unaona, curtain raiser anaimba mbele kabla mimi sasa niingie niimbe. So yeye pia ni mimi ndo mwenye nimemtoa kwao, ni Nyahururu, mi ndo nimemtoa huko kwao mashambani, nikamleta Nairobi akuja afanye hiyo kazi anataka ya curtain raising. So hawa watu I've embraced them like my brothers. So most of the time, juu mimi unapata mimi niko peke yangu kwa nyumba, most of the times niko na wao. So wakati mwingine niko na huu cousin yangu sana sana, juu na ananifunza chords fulani za gitaa na mimi namfunza kucheza accordion. Yeah. Sasa kukuja kwangu haikuwa ni shida. So venye driver wangu alikuja na cousin yangu, alijua sitamuuliza, na ni kweli sikumuuliza. But sasa nilimwambia ujue, sijui mtaenda aje nyumbani, juu already sisi kwa meza tuko mimi, Jeff, Faith Mutanu na cousin wake wangapi? Wawili. So already gari imejaa. So nikamwambia ungekuwa peke yako hata tungeshikana, basi hivi mko wawili. So hiyo hata nikaachia hapo. Nansikia Masawe. Sasa time ikafika, ni time ya kwenda nyumbani. Mi usiku nililala nikicheza pool sana, nacheza pool, narudi kwa meza. Wao hadi sasa wao walikula na wakakunywa, walikula kuku na wakakunywa. So I cleared the bill at around, call it 3 something, yeah. And then Faith, like I told you, Faith anaishi Roysambu, anaishi mahali panaitwa Park University. Park University na kwangu is like 2 minutes or 3 minutes drive. So I told them I'll drive you home. Of course inaeleweka juu tunaenda njia moja ukiingilia Safari Park, so it's easy for me to drop them and then get back kwa nyumba. Now about Jeff, we were supposed to wake up the following day, like I told you from the word go. We were supposed to wake up twende tukanunue vitu. So what we had agreed with him in between those party modes, aliamka akakuja penye niko. He himself akakuja penye niko, he told me that kwa masikio yangu. So bro, I think mi hata naweza kosa kushuka mtaa, na kaa nitashuka late.
Juu tuko na kazi yenye tunaraukia. So me, I insisted on, mimi naona mi nishaita driver. Nimeita driver juu ya nini? Juu ya safety. So for me, mimi hata sikumwambia, but for me I knew I'll go with him kwa nyumba, ye alale ndo turauke. Juu mi siwezi taka, you see, ukienda na mtu kwako Masawe, inamaanisha you're caring, ni mgeni wako.
Ni mgeni wako.
I'm caring because the reason I called the driver wangu anibebe ni sababu mimi mwenyewe nahofia kufanya nini, nahofia kupata kitu yote kwa barabara. Yeye na yeye nitamwachiliaje? Na anaenda Kimbo, like I told you, anaenda Kimbo.
Wacha nikatize kidogo. Kuna ujumbe hapo unaingia kutoka kwa Aida Mwangi, anasema, "Fatxo, stories za jaba.
Yes.
Your cousin was live the same day kissing some boys."
Oh God, that's not my cousin. Si wamtoe na wamlete hapa. That's not my cousin. Yes, it's not my cousin.
Okay. The boy has practiced the story well. Zile liquor stores zimejaa Kiambu, hakuna moja kuna Hennessy.
Hakuna moja iko na Hennessy.
Okay, ni wasikilizaji.
Yes.
Okay. So fast forward kwa sababu ya muda, tumefika nyumbani. Sawa?
Yes.
Ina maana kwamba Jeff alilala kwako kwa nyumba?
Sasa ndo hapa tunaelekea penye ni crucial. Tukaenda kwa nyumba, but sasa tukienda, elewa nilikuwa niende ni drop Faith Mutano na ni drop hao wasichana wengine, ndo sasa tuendelee kwa nyumba hivi, kazini yangu na driver wangu watufuate na Uber, juu wao pia walikuwa wanasema wako njaa, wenye walikula ni hawa. Kazini yangu na driver wakikuja walikaa meza kando, so hawakukula. Wakati waliniambia nataka kula kuiva, nikamwambia hamtakula, twendeni, hata mimi sikukula, nitakula kwa nyumba. Unanipata? Sasa tukienda, nikaambia Faith Mutano, like I told you, Faith was doing deliveries for me za viatu. Nikamwambia juu nimehamia mahali pengine penye hata hujui, na wewe unashinda kunitafuta kwa mikutano zangu, kama niko mkutano mahali, Faith anakuja kuniletea viatu na vitu. So nikamwambia twende nikuonyeshe mahali kwa gate penye utakuwa unaachia soja.
Saa 8 usiku.
Sasa ni kitu saa, hata si saa 8, hiyo ni past, ni saa 9 na madakika.
3 a.m. Why?
Why kwenda kumuonyesha?
Yeah.
Because that's the only chance.
You guys are tired, you're already drunk.
Because that's the only chance yenye nimepata ya kuwahi kaa na Faith. Mimi sijai kunywa meza moja na Faith. Hatujaipatana kwa avenue za nje ya biashara akiniletea delivery, na mara mingi kuna wakati hata nakaanga na delivery zangu over 4 days inamaliza hata one week, na ni kitu maybe nilikuwa nahitaji juu mimi nimeenda meetings, nimeenda hivi, mara ananipigia niko Kiambu Road, niko Mombasa Road, so I knew that was the right time yangu kufanya hivyo.
Okay.
So we went to the gate na nikamuonyesha. Baada ya kumuonyesha, kuna kazini yake alikuwa hapo, akasema anataka kwenda washroom. Na nipata. Na mimi nikamwambia ni sawa, hata tunaweza ingia tukipiga double then tutoke niende ni wardrobe. Wanisikia?
Why did you call your driver?
I called him so as for him to drive me home because he came with my cousin and we couldn't have fit in the car as 7 people.
So why are you driving yourself?
So I told them to come to take an Uber and follow us.
Okay.
That's the reason. So we proceeded to the house.
Okay. So kazi na ameenda kwa bathroom, baada ya bathroom kapiga shot.
Nani ameenda kwa bathroom? Ya Mutano, ya Mutano.
Kazi ya Mutano was pressed.
Yes, so si tumepanda tumeingia kwa nyumba.
Akaomba kwenda bathroom.
Sasa after tumeingia kwa nyumba, ndio mimi huyu nikauliza mnataka nini? Kazi na ameenda kwa washroom. There is a video that was circulating yenye Jeff alirecord. Hiyo video hata akirecord Jeff hakuna kitu alikuwa anafanya bila kuniambia. Aliniambia acha ni record, niambie mom tumefika tuko kwako. He recorded that na mimi nilikuwa kwa simu na mtu mwingine nikimuelezea njia ya place alikuwa anaenda na nikimwambia venye ata access. Sasa no wonder unaonaga kwa hiyo video unaona wasichana wangapi? Wawili. Na kuna msichana mmoja, walikuwa watatu. So kuna msichana mmoja mwenye hayuko. Sasa tumeingia, wao wakasema wanataka maji, nikawapa maji. Huyu cousin mmoja wa Faith akasema aliona shisha bong kwa nyumba. Akasema hii uko na bong, mimi napenda kuwasha shisha sana. Akaenda akaanza kuwasha nini shisha. Mimi na mimi nikachukua gitaa, tukaanza kucheza muziki tunaimba. Sasa hiyo ni unaona ni kaa sherehe inaendelea Masawe. Dakika kidogo kazini yangu na driver wangu wakakuwa washafika na wakaingia kwa nyumba. Baada ya kufika, kazini yangu hucheza gitaa. Like I told you, kuna wakati he's actually perfect in guitar than I am. So nikampatia gitaa, wewe cheza. Sasa hawa baada ya kuwapa maji, Jeff yeye alisema anataka hapendi whisky, that is the word yenye alitumia. I didn't expect him akuwe maybe anaweza differentiate cognac na whisky. Akasema mimi sipendi whisky na naona uko na gin hapo, nipatie gin. Kulikuwa na tankari haijafunguliwa na kuna tonic. Ni mgeni wangu ya ameitisha, mimi ukija kwangu na kuuliza unataka nini, sikulazimishi. Wasichana walisema wanataka maji, nikawapa kila mtu glasi ya maji, Kijana akasema anataka gin, nikampatia gin Tanqueray yenye haijafunguliwa na nikampatia tonic. Then nikamwambia, ah, juu ni kwangu, wewe tutatoast na wewe, mimi sitakunywa maji na wengi. Akaeka, nikakunywa na yeye akakunywa. So mimi juu ya venye hiyo kumix, yeye I think hakuwa anakunywa sana because mimi after nimepiga hiyo yangu, mi nilizima nililala kwa kiti. After nimelala kwa kiti ile nasinzia, nimeacha hawa roughly 4, 4, 4 30s, 4, 4, yes.
Saa ngapi saizi roughly? Ikielekea saa 11 asubuhi. Okay.
Sasa mi nimesinzia wapi hapo? Ile tu na unajiekelea tu kwa kiti. Kando yangu ni Faith, kuna msichana mwingine kando yangu ni Faith.
Karibia mic.
Oh, nadhani niko nyumbani, pole. So kando yangu ni Faith, kazini yake mwingine, driver wangu Chris ako amekalia kiti hapo juu na Jeff ako hapa kando. So Jeff hata anajifunza Mugithi hapo. He's really enjoying. Mi nimelala. Nilishtukia na tapiwa tapiwa, "Fatxo, Fatxo." Nani mwenye ananitap? It's Faith Mutano. Faith Mutano was supposed to do deliveries in the morning. She kept on telling me that even time tulikuwa kwa klabu. Actually, the reason is why tulitokanga mapema sana ni juu ya hivyo, ni juu anafaa kwenda kufanya deliveries. So that's the reason as why we couldn't have, tukitoka kwa klabu hatukuambiana twende tuendeleze sherehe, ni twende niwaeke juu anafaa ndiye akafanya deliveries kesho. So ananitap, naamka napata a green app kwa simu. Green app inamaanisha Bolt. Ashaitisha Bolt, anataka kwenda nyumbani. Nikamwambia Faith, sasa unaona ndo ameniamsha. Hey Faith, hey, siwezi ruhusu, siwezi kubali ujipeleke na ni mimi mwenye niliwaleta na huku our initial deal ilikuwa mimi niwapeleke wapi? Kwa nyumba. Then tena timu muinkae cost ingine ya Uber, hapana, let me take you. So I walked out with them, the three ladies.
Bado umemwacha Jeff kwa nyumba.
Sasa hapo ndo nimemwacha anacheza Mugithi, anajibamba, he's happy, he's having fun.
Alive.
My driver is smoking shisha, my cousin is playing guitar for Jeff. Jeff is trying to sing Mugithi because ni wale vijana ni wa Kikuyu but ni mtu uptown, so hajui hata Kikuyu vizuri, so anajaribu kuimba hata Mugithi, anajaribu hata kukumbuka kamoja word moja ya Mugithi. You getting me? So he's really happy, he's really having fun. Ndio mimi huyu nikapeleka wasichana. Baada ya kupeleka wasichana, nikajiambia, Masawe, kama nilivyokuambia tukiwa kwa klabu, mimi sikukula, wengine wakikula. Nikasema acha niende pale Lumumba Drive, juu ni Lumumba. After nimeingia Park University kuweka wasichana, niliwaeka in like 5 minutes at most. So nilitoka kwa nyumba kitu 4:47. Haya, nikatoka nikaenda nikawaeka by 4:52 or 4 something nilikuwa nishafika kwa hiyo nyumba yao kwa gate, nikawa drop na mi nikaendelea, nikaenda pale panaitwa Lumumba Drive ninunue sausages na mandazi juu mi niko njaa, ndio niende nikule kwa nyumba. Wanisikia Masawe? Niende nikule na tukule na wale wengine wenye wako kwa nyumba wenye walisema pia wako njaa. So penye nilipark hivi Lumumba Drive, where I parked it around, call it 5, maybe 5 something, the time that I can't know. I think I was quite high that day because I slept immediately. Where I parked, I slept. Nilizima na nililala, niliamshwa na jua, Masawe. Jua inachoma gari kwa kioo, hiyo ndio yenye iliniamsha. Naamka, I know it's quite funny, 9 in the morning.
Saa ngapi sasa hiyo?
I know it's quite funny hiyo kitu nikikwambia hivyo, but that's my trend. Mimi kuna watu wengine wakilewa, mi huimba nasema kuna wengine wakilewa wanatoa nguo, kuna wengine wakilewa wanalala. Mimi I am a sleepyhead. My friends know that. Wengine hawezi jua, but marafiki wangu wote wanajua. So I slept. Nilijisikia saa 3 kuamka after nimejisikia na nijua ilikuwa inanichoma, ndio mimi huyu nishawa drop, Masawe.
Kina Faith bado uko ndani ya gari? Okay.
Niliwa drop mapema kule 5, nilishawaeka. So I slept kwa gari na nilikuwa nakuja kununua mandazi na sausages nipeleke kwa nyumba, kwa hoteli iko tu hapo, si mara yangu ya kwanza nimenunua hapo. So nimezima before hata nitoke, nimeamshwa na jua ikichoma gari yangu, ndo mimi huyu sasa napata gari hata bado iko on, inaguruma, mataa iko on. Nikasema, hey, hii ni ile unasikianga walk of shame, siwezi toka kwanza kununua mandazi saa hizi na najulikana gia, hata sikugurumisha juu ilikuwa inaguruma. Nikaenda kwa nyumba, but nikienda nilichukua simu yangu ilikuwa imeanguka hapa.
Kumaanisha nilikuwa nimesinzia, maybe hata nilikuwa nimeshika kwa mkono, ilikuwa imeanguka kwa floor. The only thing I checked ilikuwa missed calls. Ilikuwa na missed calls mingi, ikiwemo za wale wenye walikuwa kwa nyumba, kazini yangu na driver yangu. Haya, nikiingia kwa Redwood Apartments sasa, hapa narudi kitu ni 9:05. Nikifika hapo Redwood, ndo mimi huyu naona askari huko, maskari wengi wako nje kwa mlango. Okay, akili yangu inaniuliza, askari wanafanya nini huku? So mi naenda hata napiga tani hivi ati niingie sasa kwa gate, main gate. Nateremsha kioo, kuna askari walikuwa hapo. Na nawajukia, nauliza, haya afande, mmesema mtushikie kwetu leo. Unasikia ile on a personal level, mimi okay, unapatanga watu maybe kuko na jina, mwingine naye ako kwa sheria, kuna venye mnaweza, you can just say a word to each other, atakaa si kusalimiana. So niliwajokia hivyo wakacheka. Mi naona sijui hata nini kunaendelea. Then soja hakunifungulia gate ya kuingia. Elewa saizi ni kitu 9:05, yeah? Akatoka nje kukuja kuniongelesha, ananiambia, hey bosi, lazima uandike. Nikamuuliza, niandike nini? Yaani unataka kuwa simu nijui? Akaniambia hapana, kuna mtu alijirusha kutoka 12th floor. Sasa tunaandika mtu yote mwenye anaingia na mwenye anatoka. He, kusikia hivyo nikamwambia sawa, ninaandika saizi, niletee karatasi niandike. Akafungua gate, nikaingia hapo, akafunga, akaniletea book. I wrote my name and the time yenye nimeingia kwa apartment. Nikasema juu mimi na parkingi first floor sana, acha nisipark first floor, nione ni nani mwenye huyo amejiangusha kutoka 12th floor. Redwood mimi sijakaa miezi hiyo apartment, sijakaa miezi imepita miezi 3 hiyo wakati. Sasa we are talking of Feb. Kufikia Feb siko nimekaa miezi 3. So I don't even know anyone in that whole apartment. An apartment yenye iko na watu over 100 kitu, because ni apartment iko na privacy sana. Juu hata floor yangu mimi naishi 10th floor. Sijaiona hata neighbor yangu. Sijaitoka nje napatana na neighbor wangu, na kuna nyumba 8 hiyo floor. So unapata nimeambiwa kuna mtu amejiangusha kutoka 12th floor.
Naishi 10th floor, ameanguka from 12th floor. How is that? Does that make sense?
Ati?
Unasema kuna mtu alijirusha kutoka 12th floor kulingana na caretaker soldier, na wewe unaishi 10th floor.
Sasa hiyo nimeambiwa na soldier watchman. Yes. Yes.
Mbona sielewi hapo?
Sasa unaona yeye ameniambia.
Okay.
Yeye ameniambia kama venye nimemuuliza, mbona unakataa niingie?
Ni nini kinaendelea?
So yeye hata ndo mimi sijamuuliza ni floor gani, yeye ndo amerusha mdomo kuniambia kuna mtu amejirusha kutoka 12th floor.
Okay. Okay.
So mimi nikaingia. So unaona already kuambiwa
Ukiingia kwa nyumba kulikuwa na kina nani?
siko nimeingia kwanza sasa hiyo naelekea kwa nyumba, nikaenda nikapark pale hivyo chini. After nimepark, mwili ilikuwa mahali hapa hivi, unaona mahali kama pale, na mimi nimepark hapa. So nashuka ndo niende gate iko pale. So kuna pillar, there are pillars za buildings zenye watu kupark. So unaona tu kichwa somewhere hapa hivi, but huku kando kuna nyama nyama zimetapakaa. Unanipata? So I can assure you the pillar imenizuia kuona hata the body itself. Naona tu nywele kidogo hapa tu yenye kichwa imetokea somewhere hapo. So mimi natembea naona nyama nyama zimetapakaa. I can assure you hata sikuweza kuangalia hiyo mwili. Mimi naogopa sana. In fact mwili yenye tu nishaingia kuona hata kwa mochari ni ya nyanyangu toka nizaliwe. Sasa ndio mimi huyu naangalia, sikuiangalia hivi, and even the CCTV footages can show I held my head like this hadi naangalia. Unaona ile unachungulia, hutaki kuona. Yes, you are anxious kuona, but hutaki kuona. Na one thing yenye nataka uelewe ni nishaambiwa pale mtu amejitupa kutoka 12th floor. At least hata ningejua ni 10th floor, ningekuwa ninajua huyu ni mtu wa floor yetu, acha nione ni nani, inaweza kuwa ni nani, maybe tushaipatana kwa lift. Sasa mimi sijui mtu yeyote, but nishaambiwa ametoka. Sasa the only thing I saw kwa hiyo mwili, I can assure you, niliona kichwa imetokana hii part, then nikaona mtu hana suruali. So I just held my head nikiendaga juu si kitu naweza, I couldn't have stared at it. Mimi sijaiweza kuangalia hata nipate gari zimepata accident kwa barabara, sijaiweza kusimama ati niangalie ati watu wenye wameumia. Siwezi, provided naona damu or anything. I fear.
Okay. Yeah.
I went to the house. But nikipita hapo askari nao wamekalia Land Rover yao ready to correct nini hii mwili sasa waende nayo. So mi nikaenda kwa nyumba, but nikipita hapo nikajishika kichwa, yani before niende kwa gate, nikasema, oh God, what the hell, Why should a person do this to themselves? Unaona venye yani hawa askari wako na reaction yangu, wakabaki wakicheka. So nikaenda kwa nyumba, kwenda kwa nyumba nikafungua mlango, nikaingia. Kufungua tu hivi, kazini yangu na driver yangu waligutuka kwa kiti wote wawili hivi, wanaangalia kwa mlango, wamelala kwa kiti, driver amelala hapa, cousin yangu, the seat is a nail seat. So the cousin is here, the driver is here. So wanagutuka wanaangalia kwa mlango. Nikafunga mlango, nikaanzia kuwapelea story wapi hapo ui huko chini, hebu endeni muone kuna mtu mwenyewe amejiangusha, lakini mimi nashuku ameangushwa. These are the exact words I told them. Nashuku ametupwa na au manaijo wanaishingi huku juu, sababu hana trouser, maybe amepatwa kwa demu ya wenyewe, amepatwa na demu ya wenyewe, sasa akatupwa. Unanipata? Juu nimeambiwa ametupwa toka 12 floor. Hawa nao wanaona kama ni ujinga, nawaambia I am very serious, nawezaje wachezea na kifo? Yani hawaniamini nikiwaambia hivyo. So nikaona hapo hivyo kuna githeri yenye wamekaanga. Elewa pia walisema wako njaa. So kuna githeri nilikuwa nimeleta na mamangu.
Drinks ni githeri. Anyway,
Saa hizi unajua tunaongelea saa 3. Wao unajua wao hawakuwa wanakunywa.
Karibia saa 4 sasa hivi.
Yeah, wao hawakuwa wanakunywa. Wao wakiingia kwa klabu walichukua Del Monte.
Okay.
So this is my driver, so si expect akunywe. Na mimi nimekunywa. So wao, there was a reason for them to do the githeri. Juu wao hawajakunywa. So unaona walitengeneza na wakakula, wamebakisha ingine hapo.
It's okay, it's okay. Don't defend him so much.
So I ain't defending them. I just told them nipe wakani niwarmie githeri. So akienda kuniwarmia driver wangu, driver wangu ni chef. Alikuwa na amesomea hizo vitu but akakosa kazi. So yeye ndo hupika.
At this point umeingia kazini yako, dereva wako, you're not wondering Jeff uko wapi?
Yes. Sasa hapa ndo penye nilimuulizia after unaona kwanza mimi nimepeana story, nimeingia na mshangao ya kenye nimepata, hiyo ndo story yenye napeana. So after nimefika, after sasa nimewaambia hivyo na nimeona wao hawaamini, nikamwambia niekee githeri nikule juu niko njaa, then niende nilale. Then I just asked a general question, na kijana ako wapi? Sasa kijana ni Jeff. Anipata? Wakasema alilewa sana akaenda kulala. Oh, that's okay. Amelala wapi? Of course amelala guest room. So mimi sikushindania na kitu ingine. So nikikula ile githeri nakula nikiogopa, nikiwaambia msinikumbushe hii kitu yenye nimewaambia nimepata chini ili niweze kumaliza. In fact sikuweza kukula, nikaipeleka kwa sink, then nikaenda kulala. Nikienda kulala nikaacha nimeambia hawa cousin yangu na driver yangu, na mniamshe saa 6 nafaa kwenda studio. I was supposed to go for a studio at a studio called Studio 56 at 12 noon.
Yeah.
So nikaenda sasa, naenda kulala kitu saa 4, saa 4 ya mchana sasa. In fact I called my girlfriend kumwambia kenye nimepata saa nikiwa kwa bed before nilale. I called her and told her kenye nimepata huko chini. So I slept. Mimi nikalala. Kulala Masawe, nimelala nimejisikia 14:14. Elewa nimeangalia saa, manake nilikuwa nafaa kwenda studio saa 6. So the first thing yenye niliangalia ni ukiamka unamkanga, hey, huenda nimechelewa. Nikaangalia naona ni saa 8 na dakika 14. Kwa hivyo nimelala over 4 hours. So nikavaa, nikaona sitamake kwenda studio, acha tu ni jibu jibu hizi calls, messages kwa kitanda tu. Karibu ifike 3 hapo nikashower. After kushower nikavaa mavazi yangu iko kwa room yangu, hiyo bedroom yangu, master bedroom. So viatu, my shoe rack iko kwa bedroom ya wageni. Wanipata? So after nimevaa nikaingia kwa hii room ingine ili nichukue kiatu. Nikachukua viatu zenye nafaa nivae. On other days I put the shoes down, I sit on the guest room's bed and put them on, juu zinakuanga safi, natoka nikitoka. Si ati naenda kuvalia kwa mlango.
On this day, why was it special?
Sasa this day, it was a special day because after picking the shoes, I just saw the bed is not made. So I knew the guy is up. So let me just go to the sitting room and welcome him and know about my, unaona, the hospitality ya mgeni wako mwenye hajailala kwako tena. Unanipata? Nimuulize, umelalaje huku kwetu? Unanipata? Na nimwambie.
Ukaingia sitting room.
Nikaenda sitting room nikapata driver wangu na cousin yangu. Nikawapata hapo sitting room, nikawauliza, kwani mliacha kijana aende na kuna kazi tunaenda kufanya? Wanisikia? The same same words. Jamaa akaniambia, my driver is the one who said, mi Fatxo nashuku huyu kijana alienda asubuhi mapema sana. Na cousin yangu akarusha mdomo akasema, no, haizi kuwa alienda asubuhi mapema sana na mimi nimecheza gitaa hadi 8 nikingoja Fatxo.
Unasikia?
Tupate habari, tutakaporudi hewani tutakuwa tunamalizia tujue kuliendaje, ilikuwaje, na pengine pia labda tupate fursa kuweza kuzungumza na mama yake Jeff.
That's okay. Haya, sina shida hata.
Ushawahi mzungumzia?
Mamangu alipigia Samidoh akamuomba waturuhusu twende mazishi, waturuhusu twende tujuane na familia, manake hiyo mambo hata ikuwa imetokea online hiyo wakati.
Mhm. Mhm.
So mama akapigia Samidoh akamwambia please, juu leo kifo inaonekana huku na kesho ni kwetu, na hawa watu walikuwa marafiki,
Kwa nini uombe ruhusa kwenda mazishi?
sababu walini block they, unaelewa, toka kwa police station, they were blocking me from seeing the family.
Mm. Na tayari bado haijakuwa kwa media. Mm. Mhm. Okay.
Are you getting me?
Wewe mwenyewe baada ya haya yote ambayo yanaendelea, ushawahi chukua simu yako ukainua ukampigia mamake Jeff?
Hata sina namba ya Mama Jeff, but what I can say is, yeah,
Lakini kuipata ni rahisi, maanake ni kazi yake Samidoh.
naam, yes, I know it's not gonna be difficult, but what I can say is, Masawe, ile uchungu yenye nimepitishwa, hawa watu, to them washa make decision, they have already made their mind that I killed their son.
Yeah, so getting the number will not be difficult. Kusema tu mama pole. Mm.
So believe me or not, Masawe, it's very hard for me. I wish, acha hiyo simu yenye unapiga, I wish ni zile show zenye zinafanyangwa inakuwa ni surprise. Mama Jeff akae hapa, niongee naye na tuangaliane kwa macho, nimwambie kenye namwambia, nimwambie hadithi yangu, na aniangalie akiona namdanganya, aseme ni sawa, basi mi nilioa mtoto wake. Lakini sijaipata hiyo chance na sijaipata hizo guts za kupigia, manake hii story ilienda sana, ilienda na ikaenda zaidi, ati inasemekana mimi nimeua mtoto wao. So imeacha kuonekana ile side nzuri ya nilitaka kusaidia mtoto wao kwa kumpatia kazi, sasa inaonekana mimi ni kama mimi ni muuaji. So kusema ukweli, sijaipata, hata mimi mwenyewe sijapata wakati wa kuheal niweze kumpigia Mama Jeff ndio tuweze kuzungumza.
Okay.
Maanake saizi pia yeye bado najua yuko na machungu na makali yenye anajiambia na ama anafikiria mimi nilioa mtoto wake.
Okay.
Yes.
Mambo fika saa 2, fika saa 2. Chukua muda kuingia interview ni ya 2 hours.